Okay, karibu katika chaneli yetu ya We Swahili TV. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza alama ya subscribe hapo chini. Zuhura Osman Saudi, huyu ni msichana wa Kitanzania ambaye anajulikana kwa jina la kisanii Zuchu. Ana miaka 27 na alizaliwa mwaka 1993 Novemba tarehe 22. Ya Zuchu ni msanii ambaye ni wa kizazi kipya kabisa kutokea pale WCB Wasafi, lebo ambayo inaongozwa na Diamond Platnumz. Hivi karibuni tunaona alitoa nyimbo yake mpya ya Sukari ambayo ilikwenda kufungua mwaka 2021, ilikwenda kufungua na hii nyimbo, au sio? Zuchu Zuchuna alifanya vizuri sana mwaka 2020. Kama tunavyoona alitoa ngoma nyingi sana, alitoa ngoma na Diamond Platnumz Cheche, akaja kutoa tena nyimbo nyingine alitawachoma. Hizo ngoma zilienda vizuri, lakini right now in this year 2021 amekuja kutufungulia mwaka na Sukari, Sukari ambayo inafanya vizuri, inafanya vizuri sana na inaenda kasi kinoma noma. Na right now iko on trending pale YouTube, YouTube ndio iko on trending until now. Yeah, huu ni Zuchu ambaye ni msichana kutoka hapa hapa Bongo na mama yake ni msanii wa taarabu Khadija Kopa. Watu wengi sana walikuwa wanazania Zuchu ni msichana ambaye anaimba taarabu, lakini sasa hivi anazidi kufanya maajabu sana kama tunavyoona. Alishirikishwa kwenye collab na Joy Boy, ngoma ambayo imeenda vizuri sana na right now Zuchu ngoma yake ya Sukari ina 6 million viewers, 6 million viewers on YouTube na iko trending until now. Sukari ya Sukari ni ngoma ambayo bana inapendwa na watu wengi sana na inasikilizwa kinoma noma. Hata huko nje pia watu wengi wamekuwa wakisifia hii ngoma ya Sukari. Zuchu ni mwanadada ambayo basi alikuja na upepo wake fulani hivi, tunasema ni genius. Kama angekuwa darasani tungesema huyu ni genius. Tunajua ile magenius wa darasani, na basi Zuchu ni genius wa muziki kwa sababu ni msanii ambaye alikuja muda mchache sana na ana miezi 10 tu tangia aingie kwenye gemu ya muziki ya kutokea pale WCB Wasafi ambayo inaongozwa na Diamond Platnumz. Hivi karibuni tunaona alifikisha 100 streams za YouTube Audiomack Boomplay alifikisha 100 streams. Yeah, right now Zuchu subscribers wake wa YouTube ni 812K subscribers, yani 812K subscribers au ni YouTube. Tunaona basi Zuchu anavyozidi kufanya vizuri kinoma noma, na ni msanii ambaye hana muda mrefu kwenye game ya music kulinganisha na wasanii wengine wa kike kama Official Nandy ya The African Princess. Ya huyu ni The African Princess Nandy ambaye yuko kwenye game kwa muda mrefu na ni mkongwe ya na kama tunavyoona, kama tunavyojua bana, nandy alipata zile tuzo za Best Female Artist ya mwaka 2017 na mwaka 2020 alipata mara mbili. Lakini ni kwa nini basi Zuchu Zuchuna amekuja tu juzi juzi, amekuja muda mchache, lakini amekuja kuleta challenge kubwa kwa Official Nandy. Ya kama tunavyojua bana, Official Nandy ni msanii ambaye anaimba vizuri sana na ana sauti nzuri ambayo inaweza kumtoa hata nyoka pangoni. Ya huyo ndio Nandy the African Princess ambaye right now anazidi kuchallenjiwa na Zuchu. Zuchu Zuchuna anazidi kufanya vizuri zaidi yake. Hii ni kwa nini basi? Watu wengi wanasema kuwa Official Nandy ni mkongwe sana na hafanyi vizuri zaidi ya Zuchu. Hii ni kwa sababu Zuchu ana upepo wake fulani hivi ambao alikuja nao na WCB ndio imechangia. Kama sio WCB, Zuchu Zuchuna asingekuwa hapa alipo, kwa sababu ni msichana mwenye creativity nyingi sana. Kulinganisha na Nandy bana, subscribers wake wa YouTube ni 6 Ni 6 and 57K, yani 600 657K subscribers on YouTube. Ya hii ni tunaona jinsi gani bana nandy anazidi kupitwa na Zuchu Zuchuna, hata subscribers tu wamekuwa ni wachache sana kuliko Zuchu, na Zuchu amekuja kwenye game muda mchache tu, ana miezi 10, lakini nandy yuko kwenye game ya Bongo Flava kwa muda mrefu sana, ni wa kitambo kinoma. Ya hivi karibuni tunakuwa nandy alimuita Koffi Olomide, alikwenda kumpokea Koffi Olomide na akasema kuwa watakwenda kushoot video ya nyimbo yao ambao walikuwa wameshaichora. Na ukimfuatilia nandy kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe na akapiga hii picha walipiga pamoja, lakini hapa inaonekana tu nusu. Aliweza kupiga picha hapo chini kwenye ujumbe akaweza kusema kuwa tusubiri kwa sababu hiyo ngoma ambayo watakwenda kuitoa kuirelease muda si mrefu na Koffi Olomide kutoka pale Kongo iko tayari, na tusubiri tuone what is coming kati ya hawa wawili nandy na Koffi Olomide. Yeah. Pia tunaona kuwa Official nandy bwana, Official nandy alifanya vizuri sana mwaka 2017 na mwaka 2020 hadi akapata zile tuzo za Best Female Artist in Africa, the African Princess, kwa sababu alikuwa na nyimbo kali na nyimbo ambazo zina sound voice kali kinoma. Lakini until now bana, Zuchu Zuchuna amekuja kufanya vizuri zaidi yake na ameleta challenge kubwa kwenye game ya Bongo Flava kwa wasanii wa kike. Tukiachana na nandy, pia kuna wasanii wengi sana wa hapa Bongo ambao wanafanya music kama tukiangalia Gigy Money, Amber Lulu kama tunavyoona aliweza kuposti ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram na akasema kuwa anatamani kuwa kama Zuchu kwa sababu Zuchu Zuchuna amekuja na upepo wake, amekuja tu hivi karibuni, lakini anazidi kufanya vizuri na ni ngoma yake ya Sukari ambayo iko on trend mpaka nao, lakini ngoma yake ya Unashingapi, ngoma ya Amber Lulu inakwenda mrama kabisa na ina 100K mpaka sasa hivi. Ndio sababu ambayo Amber Lulu aliweza kusema anatamani kuwa kama Zuchu Zuchuna kwa sababu ana creativity na ni genius wa music ya huyo ndiyo Zuchu Zuchuna ya. Sina la ziada tena, endelea kutufuatilia katika ukurasa wangu wa Instagram. Pia usisahau kusubscribe my YouTube channel We Swahili TV. Bye bye.